Mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu sana. Karibu sana katika kipindi kizuri cha DBS. Ni siku nyingine njema sana ambayo mimi nasema imekuwa ni kama zawadi kwangu, lakini pia nikwambie kwako pia ni zawadi, kwa sababu hakuna mtu ambaye amelipa fedha au angestahili sana kuwepo leo, lakini kwa neema na upendo wa Kristo basi ametupa zawadi hii kwa leo tuishi. Leo bwana, kama kawaida siko peke yangu kwenye kijiwe cha DBS, niko na wageni wangu na kuna wengine ambao hawajaonekana kitambo kweli hapa, lakini leo wamewasili na namtukuza sana Mungu kwa ajili yao. Na napenda kusema kwamba unapoamka au unapoamshwa au unapoona siku nyingine uko salama, basi na hesabu kwamba ni zawadi umepatiwa. Haukustahili sana au sikustahili sana kuwepo leo, lakini kwa huruma za Mungu na neema yake basi ametupa uwepo wa kuona leo. Kwa hiyo tumtukuze Mungu kwa kila aina ya shangwe, mtukuze hata kwa kuimba, kwa kusema, kwa kuomba, kwa kumtukuza, yani vyote unavyoweza, kilugha, kwa Kiswahili, vyovyote, lakini mtukuze Mungu. Uko nami Witness Mbise kwenye kipindi cha DBS kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini niko na wageni wangu kama mnavyowaona. Karibuni sana, mwasalimie watazamaji, wamewamisi wengine pia hawajawaona siku nyingi hapa. Karibuni.
Asante.
Asante sana mtangazaji, tuko nyumbani tena.
Okay.
Mungu awabariki.
Siku nyingine njema ya DBS.
Karibu sana Pastor Wilson, tulikumisi.
Nashukuru sana, asante sana mtangazaji, na mimi pia niliwamisi. Ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Mchungaji Wilson Chibusa. Nipo ni mtoto wa kipindi hiki. Leo nimerudi tena na Mungu akubariki sana.
Okay. Karibu mwanamke mrembo sana mweupe kama hivyo.
Asante mtangazaji, Mungu akubariki na mtazamaji. Mungu wa mbinguni ametupa neema tena siku nyingine nzuri katikati ya wengi. Tuko hapa kwenye kipindi hiki kizuri cha kujifunza kwa kugundua.
Okay.
Karibu twende pamoja.
Okay, asante sana mtazamaji, kama umemsikia mchungaji hapa, anaitwa Mchungaji Rebecca, amesema kujifunza kwa kugundua ndo maana ya kirefu cha DBS, Kiswahili chake yani maana halisi ni kujifunza kwa kugundua. Karibu sana pamoja nasi kuanzia mwanzo, usitoke pembezoni mwa TV yako, tunajifunza. Kuna vitu tutachukua kwa Pastor Kazi, kuna point tutachukua kwa Pastor Wilson, kuna mengine tutachukua madini sana kwa mwanamke wa shoka hapa Pastor Rebecca. Kwa hiyo nikukaribisha sana, karibu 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 tena, karibu tena. Nimewaandalia zawadi leo, nimeona leo niwaandalie kitu kinaitwa apple. Kwa hivyo mjisikie vizuri, ukijisikia una hamu ya kulionja unaonja. Ukisikia una hamu ya kula lote unakula lote tu, uwe huru kabisa kabisa. Yeah.
Tunashukuru.
Kwa kwenda kuanza, tutasoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Luka, kwa Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 13. Maandiko marefu kidogo, lakini naamini sasa kwa ufafanuzi wake utaelewa vizuri hapa. Ni wakati Yesu alipokuwa katika maombi, yale maombi ya siku kama 40, alafu mwovu akawa anaenda kumjaribu. Kwa hivyo tutajifunza hapa. Lakini nataka kuambia neno moja kwamba shetani hana tabia ya kumwogopa mtu anayejua kuomba, ila huwa anaogopa mtu aliyejaa neno la Mungu ndani yake. Barikiwa sana. Sasa tukasome neno alafu tutaendelea. Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa 13 inasema hivi: na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Akamwambia hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Mstari wa 7, basi wewe ukinisujudia, ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
9. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, Yesu akulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 12. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, tarudia. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunaona alienda kwa muda. Sio kwamba alienda akatokomea kwamba hana mpango tena wa kurejea. Ina maana ameenda kwa muda, akapange mbinu mpya za kurudi tena kwa upya. Kwa hivyo jamani, hapa kama mtazamaji wetu kwa pamoja na sisi kwa maandiko haya, natamani watu wamishi wa Mungu waniambie kwamba maandiko haya wameelewa nini hapa, na ukilinganisha kipindi kile cha Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu alikuwa na uungu kabisa ndani yake, alikuwa na asili zote za kuwa Mungu, lakini tunamwona anaenda kuomba, tena ni maombi ya kufunga, kutokula chochote karibia siku 40, alafu amejaa na Roho Mtakatifu. Yaani sio maana anaomba tu, ana Roho Mtakatifu. Halafu anaomba, amefunga siku 40 bila kula na kunywa. Lakini shetani anawasili, anaendelea kumjaribu kule kule kwenye maombi. Ndio maana nikatangulia kusema mwanzoni kwamba shetani hana tabia ya kumuogopa mtu anayejua kuomba, ila anamuogopa mtu aliyejaa neno, kwa sababu tunaona alishinda kwa neno. Jamani, sasa hebu niambieni basi tofauti ya kipindi kile mlielewaje, lakini sasa hivi vipi watu wengi sana ni waoga au ni wavivu kusoma maandiko. Yaani Biblia hawasomi, hawashiki, lakini wanajua kuomba. Unajua wanajua kuomba. Na pengine wanajua kwamba kuomba ni sehemu kubwa sana ambayo inasaidia bila neno. Hebu fafanueni hapa, mseme, msaidie watu. Kwa watu wanasoma maandiko mara kila siku lakini hawaelewi. Hivi maombi ndio maombi, najua ni njia ya kuzungumza na Mungu. Okay. Je, inasaidia bila neno? Tunaona Yesu kilichomsaidia hapa ni kitu gani? Sio yale maombi tu, lakini neno lilifanya kazi. Ehe, Pastor Kazi, hebu karibu hapo uongee kitu kwenye haya maandiko.
Ni kama umemaliza, yaani ni kama tufunge kipindi twende nyumbani tukamshukuru, tutoe sadaka tumshukuru Mungu.
Sidhani Pastor, sidhani. Najua mna vitu vingi sana.
Ya mtangazaji Witi, mada hii ni nzuri sana na mtazamaji wetu wa kipindi kizuri cha kujifunza kugundua, tunaangalia kujaribiwa kwa Bwana Yesu. Swali la kujiuliza hapa, kama Yesu ambaye ndiye Bwana wetu anajaribiwa, mimi ni nani mlasembe nisijaribiwe? Yaani Mungu katika mwili Yesu anajaribiwa.
Ehe.
Kwa anafungua ukurasa ya kwamba kama si ndo tunamfuata Yesu, nyayo alizopita mwalimu wetu tutapita, lazima tujaribiwe. Lakini jambo jingine nimegundua hapa kwamba kumbe lazima tujaribiwe. Na jaribu maana yake sio dhambi. Yaani kujaribiwa sio dhambi, kupo, ila kukubali kujaribika ndio dhambi.
Kupo.
Kwa lazima tujaribiwe. Na huko mbele nitaongea kidogo mambo mawili. Mungu hata kutumia kama hajafanya mambo mawili kwako. Moja, kukujaribu. Mbili, kukuandaa.
Sasa hapo kuna pointi umeongea kwamba tatizo ni kukubali kujaribiwa, kujaribika.
Yani
Sasa je, kama Mungu anakujaribu hapa inakuwaje? Unakubali, unakataa?
nitakuja sasa kuichambua kujaribiwa kwa Mungu.
Na
Yani Mungu anapomjaribu, maandiko yanasema kwamba Mungu huwa amjaribu mtu. Sasa neno kujaribu kwa Kiswahili limekuwa finyu sana, limekuwa na tafasiri ndogo, tukifikiri kujaribu ile jaribu la shetani ndio jaribu la Mungu. Mungu anajaribu, huwa anatujaribu.
Anajaribu.
Alimjaribu Ibrahimu.
Anajaribu.
Na hapa.
Sasa Kiingereza nasema sio hii jaribu la shetani inaitwa temptation. Lengo la jaribu la shetani ni kukuangusha.
Okay.
Ila jaribu la Mungu haitujaribu kwa maana temptation kukuangusha, yenyewe inaitwa test, yani kukuimarisha, kukupima.
Okay. Okay.
Kwa Mungu anakujaribu kwa lengo la kukupima. Unajua hapa kuna mkorogo wa lugha. Jaribu, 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 lakini jaribu
Hasa pale hasa watu wanasemaga mbona Biblia kama inajipinga. Kuna wakati anasema Mungu hamjaribu mtu.
hiyo
Kuna pengine anasema Mungu anajaribu. Sasa hapa ili waelewe.
ni Yakobo 1:13. Mungu hamjaribu mtu.
Yes.
Sasa ukisema hamjaribu kwa maana ya kumwangusha, Mungu hamjaribu mtu kwa lengo la kumwangusha, lakini Mungu huwa anatujaribu kwa lengo la kutuimarisha.
Okay.
Kiingereza anasema to test.
Okay.
Sasa na mwalimu anapomfundisha mwanafunzi huwa anatoa mtihani.
Sasa Mungu yeye huwa anatoa mitihani, testi. Lengo la mwalimu sio kumwangusha mwanafunzi, anataka ajiridhishe nilichomfundisha amekielewa, ili nimpeleke darasa jingine.
Lakini Pastor Kazi, testi ile ya pale Edeni unaona ilifanyaje pale? Iliangusha mtu.
Ile ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni temptation.
Okay.
Sio kipimo.
So Mungu Okay, sio kipimo.
Na aliyempiga pale ilikuwa ni nyoka.
Alipomwambia mtu kwamba usile, maana yake alikuwa anataka ampime aone kama ananitii ama vipi.
Alikuwa na testi utii.
Haikuwa kwenye jaribu.
sio kumwangusha. Ilikuwa ni testi, sio temptation.
Okay.
Alitaka mpime utii wake. Sasa mimi nagundua kitu kimoja hapa kwenye haya maandiko tuliyosoma. Kwamba je, unachokifanya mtazamaji, hicho unachokifanya, nani amekwambia, nani amekuelekeza? Ni Mungu au ni wewe? Tunaona Yesu hapa anasema anapelekwa jangwani kujaribiwa akiongozwa nani? Na Roho. Mchungaji, kuna watu leo wanafunga. Yesu alifunga siku 40. Si kwa sababu alitaka. Aliongozwa Na Roho.
Aliongozwa na Roho. Okay.
Akapiga 40. Kwa mchungaji mmoja nisikia kwenye redio wapo miaka fulani ya nyuma hapo Mtongani. Alifunga, alisema anataka afunge siku 40. Imefikia siku ya 11 kitu kikavunda ndani. Wakashangaa mbona tumuone? Wanasikia harufu nzito. Fungua mlango, aisha kufa. Sasa unapofunga 40 umemsikia nani?
Aha.
Au tatu kavu umeongozwa na nani? Nisoma kwenye gazeti au nilisikia kwenye redio mchungaji mmoja anasema nimefunga tatu kavu akamwona Bwana. Kuna mtumishi mmoja kwenye chuo cha Biblia nilisikia ushuhuda, nilicheka sana. Huwa tuna tabia kuwa na siku za kufundisha. Akasema siku ya mimi nikisimama mtaona maajabu. Kwa hayo maajabu alienda kufunga tatu kavu ili atakaposimama madhabahuni Mungu aonekane. Sasa huu ni ujinga kwamba Mungu hafanyi kwa sababu umefunga. Na ufungi ili kumshawishi Mungu. Kufunga ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ila funga ile ambayo utaambiwa na Mungu ina matokeo kwake. Sasa jamaa akafunga tatu kavu, anaenda kuhubiri, kumbuka tatu kavu. Kweli imefika siku ya siku, ila rafiki yake alimwambia nikisimama mtaona maajabu. Anataka aonyeshe wachungaji wenzake ana upako kuliko kawaida.
Yeye ndo superstar.
Superstar. Kasimama madhabahuni, yeye anasema haleluya chini.
Watu wadondoke.
Njaa, unajua huwezi kukamata maji ukiwa na njaa.
Haiwezekani.
Wakambeba wale wachungaji wakampeleka store, akasema mwingine ambaye amekula sembe akashiba na ujumbe ukaondoka. Alituambia kwamba akisimama tunaona nini maajabu. Maajabu ndo hayo.
Ndo haya.
Tunaongea na wewe, unafanya kitu ili kumshawishi Mungu. Mungu huwa hahongwi na maombi. Mungu hahongwi na kufunga kwako. Unafunga kwa faida yako. Kwa mfano utasoma kitabu cha Isaya utakuta habari ya saumu ambayo Mungu ameichagua. Hazungumzii kwamba ukisimama nionekane ni kwa faida yako ili usikie maelekezo ya Mungu, sio mshawishi Mungu.
Okay. Na hapo Pastor Kazi nimepata kitu kizuri sana kwamba mara nyingi huwa tunaandaa au tunafunga maombi tu, nikisikia tu kwamba nataka kufunga jambo fulani nafunga.
Ndiyo.
Kumbe kuna umuhimu wa kuongozwa na Roho.
Kupokea maelekezo
Kwamba funga, kwa sababu Biblia inasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba.
kwa kufunga.
Lakini mambo mengine, yani mambo mengine
Sio yote.
Mengine sio yote.
sio yote.
Sio yote.
Kuna mengine sio kuomba na kuzungumza, baba kuna kitu hiki, kuna moja.
Ndio. Na katika kufunga huko au kuomba kokote lazima witi upate maelekezo na mwalimu wa maombi, kwa sababu hakuna mtu anayejua kuomba.
Okay, kuna swali lingine hapa nataka nikuulize la kichokozi kidogo. Watumishi wa Mungu huwa mnaambia washirika wafunge labda siku 21, siku 10 na ngapi, mfungo huo wa kanisa, yani ni watu wote kwa ujumla pengine. Kuna mtu mwingine hajakuwa tayari na yale maombi kabisa. Unajua ni kama ni kitu cha yani mimi sijataka. Ila tu pastor ameniambia tufunge wote na kila utaonekana na mtu. Kwa hiyo inabidi nijikaze kufunga, lakini sikutaka ndani, sina utayari ndani. Hii imekaaje kwamba na yenyewe kuna uongozi hapo wa Roho Mtakatifu, mbona hakuweza kunishawishi mimi nijisikie kufunga na wenzangu? Kuna nini hapa?
Ya, dhana ya maombi ni pana sana. Mchungaji kama kiongozi wa kiroho anapokea maelekezo.
Okay.
Maelekezo hayo analeta kwa kundi. Nakumbuka hata Mungu alikuwa anaongea na Musa. Musa anaongea naye. Siku moja anaambia wana wa Israeli, jamani kuna mmoja anaambia tumechoka. Na maana Mungu anasema tu na wewe. Akaambia isiwe tabu na nyewe mjiandae. Akaambia Mungu na wenyewe wanataka hawa watoto wafanyaje?
Wakuone nao.
Useme nao. Wanaona kama mimi nafaidi sana. Unajua Mungu ni Mungu wa maongozi, sawa?
Musa akamwambia Mungu, ambia haina shida mwanangu, waambie wajitakase siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu, waje chini ya mlima na mimi nitashuka niseme nao kama wataweza mziki huu.
Ehe.
Kweli alivyosogea Mungu Musa akamuuliza mzee, wameshafika hawa watoto wako. Hajaanza kuongea, ile tu anajisogeza, anaandaa mafaili.
Anajigusa yani.
Mlima ukaanza kuwaka moto, moyo unaporomoka. Wakamwambia Musa, nini hii? Akamwambia Mungu ndo anakuja.
Ehe.
Ndo anakuja hivi.
Ehe.
Hapa hajasema yeye. Akamwambia ujinga huu.
Eh.
Wakaanza kukimbia, mwenye ibo ibo mkononi huyo. Akaambia Musa, sema naye tu wewe, sisi tutakusikiliza wewe. Kwa Mungu huwa anaongea na kiongozi. Mungu ni Mungu wa maongozi.
Okay. Okay.
Kwa pasa anaposema ni kutii.
Inabidi kutii.
Witi, usipomtii kiongozi wako huwezi ukamtii Mungu ambaye hujamuona.
Okay. Okay.
Kwa Mungu anatumia viongozi.
Mtazamaji wa Habari Maalum TV au mtazamaji wa kipindi cha DBS, umesikia hicho ni kionjo tu, lakini umeshasikia ladha halisi ya kipindi cha leo. Mimi mwenyewe nasikia raha sana, na kweli Mungu yuko mahali hapa kwa sababu nijisikia hata kusisimka kidogo. Huyu ni Pastor Kazi alivyoelewa kuhusiana na maandiko haya. Ameongea vizuri kwamba kumbe unapaswa kusikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu unapoenda kufunga, sio kujiamulia tu. Wakati mwingine unaweza ukashinda njaa bila kujua, ukajinyima chakula, lakini maombi yale yasifanye chochote, maana yake hujasikiliza uongozi.
Unakuwa umejishindisha njaa tu.
Yes. Karibu sana Pastor Wilson. Wewe umemsikia Pastor Kazi hapa, una lipi la kuzungumza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyosema Pastor Kazi, kwa kweli nimepata kitu na mimi nilichogundua cha kwanza, Yesu tangia alipobatizwa, Roho Mtakatifu alipokuwa juu yake, kwanza nimegundua umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa mwamini.
Yes.
Roho Mtakatifu akiwa pamoja na wewe, hakuna jaribu la kukuangusha na shetani hatakuweza.
Okay. One point, yeah.
Wengi wanaangushwa kwa sababu eza hawajajazwa au wamemhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini pia kingine ambacho nilichogundua kwamba tumesamehewa dhambi, hatujasamehewa majaribu. Kwa hiyo majaribu ni kitu cha muhimu sana, ni chakula cha msafiri.
Ni chakula. Ni kama apple
Okay.
Tunaona watu wengi, Wakristo wengi leo wanataka wafike Kanani bila kupita jangwani. Huwezi ukafika Kanani bila kupita jangwani.
Yes.
Kwa jangwani ni sehemu ya majaribu. Israeli walitembea miaka 40. Yesu alikuwa siku 40. Kwa hiyo kila mtu ana jangwa lake, lakini hilo jangwa unaongozwa na nani? Na matakwa yako, na roho yako, au na roho ya mwingine, au mapokeo ya dini.
au mapokeo. Nilisikia
Nimesikia fulani anafanya. Inatakiwa tuwe na Roho Mtakatifu na tujiandae, maana Roho atatuongoza kujaribiwa. Haleluya. Lakini pia kingine nilichogundua katika haya majaribu ya Yesu, nimetambua vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza katika hapa majaribu tunaona mambo makubwa. Cha kwanza tunakutana tamaa ya mwili. Alijaribiwa kwa ajili ya njaa, na njaa leo hii imewaangusha wengi, hata watumishi.
Yeah.
Tumbo. Ndio maana Paulo anasema wengine wanatumikia Mungu tumbo, mwingine anahubiri ili apate chochote.
wachungaji wa mishahara.
Wachungaji wa mshahara. Kwa hiyo alijaribiwa, alipokuwa na uhitaji, ana njaa, akasema geuza. Kwa tunaona hapa ni tamaa ya nini? Ya macho, tamaa ya mwili.
Ni mwili.
Lakini kitu cha pili ambacho nimegundua katika majaribu ya Yesu ni tamaa ya macho. Pale alipomchukua akampandisha, akaanza kumuonyesha miliki. Na hii naye pia inaangusha Wakristo wengi, hata watumishi. Unaangalia fulani ana gari nzuri, na mimi natakiwa niwe na hiyo, bila kumsubiri Mungu. Wanamsujudia. Leo wengi watumishi wameanguka kwa shetani. Wengi wamejiunga Freemason ili apate upako, kwa sababu ameona fulani ana gari nzuri. Kwa tunaona Yesu alipitia akasema, ukinisujudia nitakupa miliki yote.
Uweke sio tu upako, upako mchafu.
Upako mchafu. Mungu akubariki mtumishi kazi. Upako nini?
Tuache upako hapo.
Kwa hiyo nimegundua hicho tamaa ya macho inawasumbua. Ndio maana Yesu katika maagizo kwa wanaume akasema atakayemtazama mwanamke kwa kumtazamani ameshazini. Nini? Ayubu anasema nimefanya agano na macho yangu, ile Ayubu 31. Kwa hiyo macho yako ni mlango weza kukuangusha usipokuwa makini. So macho yanatamani. Yanatamani. Lakini kitu cha tatu ambacho nimegundua katika majaribu ya Yesu ni kiburi cha uzima. Kiburi cha nini?
Cha uzima.
Cha uzima.
Akampandisha kwenye kinara, akasema jitupe. Na shetani naye ni bingwa wa maandiko, akanukuu katika Zaburi 91 mstari ule wa 11 na 12 kwamba kwa sababu imeandikwa atakuagizia malaika, jitupe. Kwa hiki anataka aonyeshe kiburi. Lakini yote Yesu akasema hapana, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwenye tamaa ya macho anamjibu tamaa ya mwili, anasema imeandikwa mtu hatoishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwenye tamaa ya macho akamwambia imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako. Sitamsujudia shetani ili nipate kitu, ili nipate chochote, sitamsujudia mwanadamu. Kwa ndugu mtangazaji, ni muhimu sana kanisa lifundishwe kwamba tumesamehewa dhambi, hatujasamehewa majaribu.
Okay.
Na majaribu yatakuja tu. Na kuna majaribu kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Kuna jaribu mwili, tamaa ya mwili, mtu mwenyewe anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa. Lakini Mungu pia huwa anajaribu. Alimjaribu Ibrahimu. Na jaribu la Mungu siku zote linakuja kukuinua. Ndio maana hata sisi wachungaji unaambia unapochagua shemasi wajaribiwe kwanza, wapimwe.
Okay.
Sio unamchagua shemasi ana kiburi, unampima kwanza.
Nikiingia kidogo hapo Pastor Wilson, kwa habari hasa ya hicho ulichokuwa unazungumza hapo.
Naam.
Kuna mtu mwingine anaweza akawa ana Roho Mtakatifu au ana neno ndani yake, au ana kitu kimoja nacho, ana neno, hana Roho Mtakatifu. Hivi inawezekana ukawa na neno alafu hauna Roho Mtakatifu? Na je, neno litakusaidia hapo bila Roho Mtakatifu kuwa ndani yako? Maana tunaona Yesu aliongozwa na Roho lakini pia amejaa neno.
Yes.
Hebu niambie hapo.
Vitu hivi viwili ni vya muhimu sana. Cha kwanza umejaa Roho Mtakatifu, lakini pia umejaa neno. Umejaa nini?
Neno.
Mtu ambaye ana neno, ana maandiko bila Roho Mtakatifu, huyo ni farisayo, ni mshika sheria tu.
Aha.
Lakini pia ukiwa na roho huna maandiko, unaweza ukavamiwa na mapepo, kwa sababu neno ni upanga wa Roho. Ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, anatakiwa atumie upanga wake ambao ni Roho, ni neno la Mungu. Na kati ya vitu ambavyo tunaona Yesu alitumia silaha kubwa ni hii silaha ya neno. Ndio maana nasema mkitwaa upanga wa Roho ambao ni neno la nani? La Mungu.
Kingine Pastor Wilson hapo baada ya kujibu hilo, Mungu hamjaribu mtu kupita uwezo wa imani yake.
Naam. Hey, yes.
Sasa anapompa mtu jaribu la kulingana na imani yake, mbona tunaona wengine wanashindwa, wanaanguka katika yale majaribu? Uwezo ulizidi ama ni mtu tu alishindwa kuimarika hapo, kuvumilia jaribu mpaka avuke hapo? Tusaidie.
Amen. Mimi niseme wengi ukiona wanashindwa, eza wenyewe wamemwacha Roho Mtakatifu. Maana katika Yesu tumehakikishiwa tunashinda na zaidi ya kushinda. Yaani sisi ni washindi wa kupitiliza. Na tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini?
Nguvu.
Nguvu. Tatizo watu wengi wanashindwa eza kwa kumwacha Mungu.
Okay.
Unaona, kwa kumwacha Mungu. Lakini pia unaposhindwa jaribu, ujue unajikosesha baraka zako. Maana Mungu hawezi kukuinua level mpaka ushinde jaribu. Na katika Paulo anasema Korinto kwamba Mungu hataruhusu jaribu la kuzidi uwezo wetu. Sasa pamoja na jaribu, Mungu atafanya mlango wa kutokea. Tatizo watu wengi wanapopita kwenye jaribu pia, dada Witi, huwa wanatafuta, wanafanya mlango. Acha Mungu afanye mlango wake. Na dirisha.
Wanafungua vidirisha vya kutokea.
Mungu anafanya mlango wake kwa kukuongoza kwa Roho Mtakatifu na kwa kupitia
Vichochoro.
Kwa hiyo kuna uwezekano ukiangana kufungua peke yako ukaingiza mengine zaidi na
neno lake. Utafikiri unatengeneza, kumbe ndio unaharibu.
Pengine tu hapo hapo Abraham alifanya hivyo. Mungu amemwambia nitakupa mtoto, akaona
akafungua milango ya kutoa ile jaribu.
Unaona?
mama akamwambia tunachelewa mzee, chukua binti wa kazi.
Unaona?
Wakapata mtoto Ishmael.
Wakapata.
Lakini angalia matokeo ya mlango au muujiza kutengeneza.
Okay.
Ndani katokea vita, amani kapotea kwa sababu Mungu hajamleta, umemleta kwa ajili zenu. Lakini sasa alivyokuja kwa muda wa Mungu, furaha tupu.
Okay.
Kana nini? Kwa hiyo mtangazaji, wengi sana wanataka watengeneze mlango wao wenyewe.
Shortcut.
Unaona? Na kutengeneza hiyo milango ndio ina matatizo. Ndio hiyo unashangaa na binti anataka kuolewa au kijana anataka kuoa, anatengeneza, anamuomba Mungu lakini anajua kabisa nataka fulani yule anayeimba kwaya. Huo ni mlango wako.
Yaani anamwelekeza Mungu.
Anamwelekeza Mungu, nataka yule yule anayeruka sana sifa yule.
Do.
Huoi sifa.
Sasa yale maombi au uchuro.
Unaona? Kwa hiyo Ni muhimu sana tuwe na neno la Mungu, lakini tumsubiri Mungu mwenyewe afanye mlango kwa wakati.
Pastor Wilson anasema kwamba usifanye mlango pale majaribu yanapoachiliwa kwako, acha Mungu afanye milango ya kutokea kwa njia moja au kwa mlango mmoja, alafu itatoka kwa milango saba.
Yes.
Unapofungua mlango peke yako kwa akili zako, yawezekana ukajijaribu ukaingiza majaribu mengine mengi zaidi, badala ya kutoka 7 ingia 14, unaona.
Utabanwa na mlango.
Kwa hivyo mwache Mungu afungue hiyo milango, jaribu liweze kuondoka na ukabaki mshindi.
Oh, hallelujah.
Tukirudi kwako Pastor Rebecca, wakati tunajiandaa kwenda break fupi, utarudi hapa alafu useme wewe umegundua vipi maandiko haya. Je, uko sambamba na watumishi wa Mungu Pastor Kazi pamoja na Pastor Wilson, ama wewe uko nje ya hapo? Tutajua. Tena break fupi afu tutarejea hapa. Vidi, mambo vipi?
Fresh vipi?
Unaendeleaje
Na nini?
na maisha?
Ah, safi, salama kabisa.
E bana, aliyebuni ule upinde wa mvua kuwa na rangi nyingi alifariki mwaka 1901. Ilikuwa nchi gani?
Ah, kisema kweli sifahamu.
Kijana, mambo vipi?
Safi salama.
Salama, uko sawa?
Nashukuru Mungu.
Mwanangu, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kuoa na
Na kuomba.
kuomba. Asante sana.
Amina.
Ebeleza, habari ya asubuhi.
Bana ni njema kabisa, Mungu ni mwema.
Mbona umenipa sana?
Maisha ni mazuri.
Bana, unasoma Biblia sana au kwa kiasi chake?
Biblia nasoma kiasi chake.
Okay. Kaburi la Musa liliandikwa zile amri 10, lakini ikaongezwa amri moja ya 11. Ilisemaje?
Amri zilikuwa 10 tu.
Iliongezwa moja pale kwenye kaburi kaandikwa.
Na sidhani kama amri ziliandikwa kwenye kaburi. Mimi nadhani
Dada, habari yako?
Salama, niko poa.
Uko poa? Unamfahamu Daudi kwenye Biblia?
Namfahamu.
Sasa Daudi na Jonathan walioa nyumba moja. Nyumba ilikuwa ya nani?
Nyumba ya mfalme.
Nyumba ya mfalme. Inaonekana una aina fulani hivi ya kichungaji kwa muonekano.
Wewe wasema, lakini sijui kwa nini unasema kwamba mimi nina hicho unachokisema ninacho, lakini
Okay, nitakwambia siku nyingine, lakini nadhani unasoma Biblia.
ya kwa kiasi fulani.
Muujiza aliotendewa mwanamke mwenye kutokwa na damu miaka 12 ni kwa sababu aliwahi kumlisha yule punda aliyembeba Yesu kwenda Yerusalemu. Hii ni kweli?
Unaweza kurudia?
Muujiza alotendewa mwanamke mwenye kutokwa na damu miaka 12 ni kwa sababu aliwahi kumlisha yule punda aliyembeba Yesu kwenda Yerusalemu. Ni kweli?
Hapana, si kweli kwa kumbukumbu zangu ambazo zinanijia kwenye akili yangu.
Unahisi ni kwa sababu gani?
Nakumbuka yule mwanamke alikuwa sehemu ambayo Yesu pia alikuwepo. Ni kama alifanya kitu fulani kumwosha miguu ya Yesu.
Asante sana.
Zangu zinazonijia kwenye akili hapa.
Habari yako kaka?
Nzuri.
Unaonekana umependeza sana na miwani yako.
Kama kawaida yangu mimi najua kupendeza.
Aha. Kuna swali langu moja bwana hapa nataka nikuulize. Baada ya Petro kumkana Yesu mara tatu, inasemekana ndo chanzo cha yeye kuanza kuzama alipokuwa akitembea juu ya maji. Hii ni kweli?
Si kweli.
Kwa nini si kweli?
Kwa sababu ukiangalia story ya Yesu alivyomkana Petro alivyomkana Yesu ni kidogo inatofautiana na story ambayo Petro alienda kuzama kwenye maji.
Zinatofautiana.
Zinatofautiana kidogo.
Kipi kilianza?
Ilianza kumkana, ilianza kuzama kabla ya kumkana.
Asante sana.
Asante.
Braza, mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Mimi niko fresh.
Wewe ni msomaji mzuri wa Biblia?
Ya kiasi fulani.
Mnara wa Babeli ulianguka nusu ni baada ya vita vilivyosababishwa na Nebukadnezar pamoja na watu wake. Ilikuwa mwaka gani hii?
Do, hiyo siwezi kujua.
Tumerejea tena hapa katika kijiwe cha DBS, mtazamaji wetu mzuri, na kipindi bado kinaendelea. Njoo endelea kukaa nasi, uendelee kujifunza kwa kugundua maandiko ya Biblia. Tunarudi kwake Pastor Rebecca, utuambie wewe vipi hapa kuhusiana na maandiko haya? Umeelewa nini? Lakini pia je, kuna mtu unamkosoa hapa katika majibu yake ama wako sawa? Unaruhusiwa kuongea pia. Karibu sana.
Amina.
Mungu akubariki mtangazaji, lakini na mtazamaji.
Amen.
Katika hii mada ambayo ipo mbele yetu ya kujaribiwa kwa Yesu, kuna kitu ambacho naweza nikaongezea, alafu nitaongea vile vya kwangu.
Okay.
Kitu cha kwanza cha kuongezea ni mtu sasa hivi washirika, watumishi, kanisa, mtu anakuta ameokoka vizuri, anampenda Yesu, lakini majaribu hataki.
Mm. Mm.
Wachungaji, mchungaji Kazi ameeleza vizuri pamoja na mchungaji Wilson.
Hataki majaribu,
Yaani yale majaribu hataki.
atafute dunia ya kwake
Yaani hataki. Kwa sababu jaribu lile ni kipimo.
Mm.
Kama ambavyo imeelezwa kwanza, jaribu ni kipimo. Mungu aliruhusu kipimo kwa Ayubu kuona kama kweli anampenda.
Mm.
Ndio maana akapeleka nini vifo kwa wanyama, kwa watoto, akabakia yeye. Bado adui anasema hapana, gusa afya. Atakukana, akamwambia gusa afya lakini roho usiguse.
Mm.
Ibilisi akaenda akampiga kwa majipu. Bado Ayubu anang'ang'ana na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Mungu alikuwa anatazama kipimo.
Mm.
Na kipimo kile ambacho Ayubu alikuwa anapewa ni kama je, ana uvumilivu
Mm.
kwa Mungu?
Mm.
Umeshaelewa? Hilo la kwanza. Lakini la pili nataka niongezee. La pili, watu wapo wanasema wamejazwa na Roho Mtakatifu kama alivyosema Pastor Wilson, lakini mtu hayupo tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Mm. Yes.
Yaani mtu aishi na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu hata akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, watumishi wa Bwana pamoja na mtazamaji, kama hajakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ni bure.
Mm. Yes. Ni kweli.
Na ndio maana katika kitabu kile cha Wagalatia anasema basi nasema enendeni kwa kuishi kwa Roho,
Mm.
kwa roho.
maana hamtazitimiza tamaa za nini? Za mwili.
Za mwili.
Mm.
Sasa inshu ya kanisa la sasa, inshu ya walokole wa sasa, inshu ya hata wewe unayetutazama, kukubali kuongozwa na Roho.
Mm. Mm.
Ndiko nakuta watu hawakubali.
Mm.
Lakini mtu akikubali kuishi aongozwe na Roho, alisome neno, huyo mtu anashinda majaribu.
Mm. Mm.
Hakuna jaribu lolote ambalo linaweza likafelisha.
Mm.
Nitaka niongezee hapo.
Na hapo hapo Pastor Rebecca, Roho Mtakatifu yeye huwaga yuko tayari kufanya kazi na mtu, kumuongoza, kumfahamisha mambo ya mbele yanayotokea, kufanya vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo yeye hanaga tatizo na mtu. Ila mtu sasa anapokuwa hataki yale maongozi, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu ananyamaza, anasinzia, au kwa sababu anasema usimzimishe roho, usimuhuzunishe pia roho.
Yeah.
Kwa hiyo anapohuzunika hivi huwa analala au anaondoka au inakuwaje hapo?
Usimzimishe, usimzimishe.
Roho Mtakatifu unapomzimisha, ina maana ukimzimisha naye yuko pale kikazi. Roho Mtakatifu yupo kikazi kwa mwamini.
Okay.
Hilo la kwanza. Na sio kwa mwamini tu. Kanisa la Yesu limeachwa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio atakaye connect kanisa na Mungu kwamba Yesu anakuja. Sio Yesu tena. Jua Yesu atabaki wapi? Angani, ila Roho ndio atakayenijulisha, ndio atakayekujulisha, ndio atakayemjulisha kwamba sasa hivi ni wakati wa kunyakuo.
Okay.
Sasa nje ya Roho Mtakatifu ina maana upo nje ya Yesu. Sasa watu wanamzimisha lakini wanamhuzunisha. Na ukishamzimisha ina maana anakutoka. Atabaki na wewe anahamasisha vile unakuta mtu anafundishwa, anasisitizwa, lakini kama hautatii atakutoka.
Oh, yes.
Pengine niongezee hapo, baki naona hapa roho sana ametawala. Naona kuna kitu hapa.
Kweli, kweli.
Namna kumhuzunisha na kumzimisha roho. Umeongea point ya msingi kwamba Roho Mtakatifu yeye huwa hamlazimishi mtu.
Mm.
Mmoja ya sifa Roho Mtakatifu ni muungwana, gentle, ni muungwana, hakulazimishi.
Mm.
Na ndio maana anafananishwa na ndege huyu anaitwa hua.
Mm.
Mfano mzuri wa Roho Mtakatifu ni ndege ambaye hapendi vurugu.
Eh.
Ukimfanyia tu fitina
Mm.
anaondoka, wala hakuagi, harudi nyumbani. Wafuga njiwa wanaelewa.
Mm.
Wewe mrushie njiwa jiwe hivi, harudi kwako, anapotea, hataki vurugu. Roho Mtakatifu akamwambia, fanya hivi, unakaidi. Anachokifanya anakuacha.
Mm.
Ndio anasema mtoto akilia wembe mpe.
Mm. Ni kama Samsoni. Biblia sasa Roho akamwacha. Akainuka akafikiri nitainuka kama siku zingine.
Nina swali la niseme swali limekaa kama ni nje ya mada lakini liko katikati hapa.
Yes.
Kuna watu siku moja walikuwa wanabishana katika hili swala la Roho Mtakatifu. Unajua mtu anapookoka akimkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu anaachiliwa pale. Sisi tunaelewana?
Kabisa.
Anaachiliwa pale kwa ajili ya kuanza kumfundisha, kwenda naye, kutembea naye, kufanya nini. Lakini kuna mtu anasema mtu anapokosea Roho Mtakatifu anaondoka. Watu wanasemaga hivyo, fanyaje? Anaondoka. Lakini Biblia inaniambia Inasema kwamba nitamtuma Roho Mtakatifu, nitamwomba Baba atawapa Roho Mtakatifu naye atakaa nanyi milele. Akusema siku moja, akusema siku mbili, nitakaa nanyi nini? Atakaa nanyi milele. Ni maana yuko na sisi milele. Sasa mtu anapokosea, huyo Roho Mtakatifu anaondoka, anarudi huko, alafu kesho akitubu tena huyu mtu Roho anarudi tena, kesho kutwa akikosea tena, yani kwa hiyo inakuwa mwaka mzima Roho anaondoka na kurudi, anaondoka na kurudi, anaondoka na kurudi.
Anarudi.
Ndio mchezo unafanyika hapa, au uwaga yupo na sisi lakini anazimishwa na yale matendo yako, anahuzunishwa, unamnyima nafasi ya kukuongoza, unamnyima nafasi ya kufanya kazi. Yupo lakini hafanyi kazi, umemnyima. Mwanangu kuna shimo pale, wewe usikii, bwana usiniongoze mimi, sitaki maongozi yako. Mwanangu basi ananyamaza, anatulia. Anatulia akiwa ndani yako, ama anaondoka anaenda huko mbinguni anarudi tena hivi kila siku. Ndio tusaidieni hapa. Watu huwa hawaelewi hapa, Pastor Kazi.
Ya, ni swali zuri la kiufundi. Wakorinto wa kwanza sura ya 3:16 na 17 imeeleza wazi. Anasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na anasema kwani hamjui kwamba ninyi ni nani? Ni hekalu. Na Roho wa Mungu anafanyaje?
Anakaa ndani yenu.
Anakaa ndani yetu. Anasema mtu akiliharibu hekalu, Mungu atafanyaje? Atamharibu mtu huyo. Nini kinaharibu hekalu? Wakati wa Yesu hekalu lilikuta watu wanafanya badilisha pesa mle na nini, alitengeneza bakola. Alichapa watu. Sio kiroho, kimwili. Tembeza bakola. Akasema nyumba ya Mungu mnaigeuza kuwa nini?
Nyumba ya biashara.
Pango la biashara la wanyang'anyi.
La wanyang'anyi.
Sasa Roho Mtakatifu tunaposema anamwacha, sio anakwenda mbinguni. Kwani mbinguni ni wapi? Eti mbinguni ni wapi?
Tujiulize mbinguni ni wapi?
Mbingu ni nini? Mbingu ni nchi ya kiroho ambako Mungu anakaa. Mungu anakaa wapi? Unapompokea Yesu anasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho wanakuja kufanya makao.
Na Mwana na Roho wanakaa makao. Yes.
Kwa mimi ni maskani ya mbingu. Yaani kwa mimi kumbe mbingu natembea nayo. Kwa Mungu anaishi ndani yangu.
Na hawa watu Pastor Kazi wanafanya kazi kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Mungu na kila mtu ana kazi zake.
Kabisa.
Na kila mtu anaheshimiana, yani ile ofisi imekamilika.
Baba kazi yake yeye, jukumu lake ni yeye ni upendo. Yeye anamwaga, anagawa, anasambaza upendo. Mwana yeye anasambaza neema. Anakustahilisha mahali ambapo kufaa. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya ushirika, fellowship. Na anafanya kiungwana. Ukifanya dhambi hafanyi kazi na wewe. Si kwamba sio aenda mbinguni au kuzimu, yani hatendi kazi na wewe.
Hata kama yupo ndani yako, lakini hatendi kazi na wewe.
Afanye.
Hapo umenisaidia, maana yake hapa ulikuwa anaambia tu jamani, Roho Mtakatifu huwa haondoki ondoki na kurudi rudi.
Anakwea pipa. Kwenda
Isipokuwa huwa anakuelekeza kwa upendo. Mwanangu rudia hapa, mwanangu fanya hivi, usiende hivi. Unapomkataa huwa unamzimisha mwenyewe kwa matendo yako maovu, ama unamhuzunisha, anahuzunika ndani, huyu mwanangu kwa nini nimefanya hivi?
ana mute.
Unapopata shida sana anahuzunika. Nilimwambia arudie hapa lakini hakunisikia, anaumia. Kwa hivyo nikusaidie mtu ambaye ulikuwa una wasiwasi au ulikuwa uelewi hapa. Roho Mtakatifu akimbii, Roho Mtakatifu aondoke, isipokuwa unamzimisha, hatendi kazi na wewe ile ambayo alipaswa kutenda. Namna hiyo. Basi tunaendelea mahali hapa, muda wangu unakaribia.
Labda niongezee kidogo hapo.
Ehe.
Ni sasa nimemwelewa Pastor Kazi. Ni sasa na Yesu alipokuwa anakwenda ng'ambo. Walikuwa wanahangaika lakini Yesu amelala. Unaona?
Ehe, asante sana. Unaona hapa.
Unaona? Kwa hiyo amelala.
Wonderful.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja kutusaidia.
Si unanielewa? Safi sana. Ehe.
Na Biblia inasema kwamba sifa ya kuitwa mwana wa Mungu wanaoongozwa na Roho wa Mungu.
Na roho.
Kwa sababu hii kazi Yesu akasema hamtafanya.
Kwa analala Roho wa Bwana.
Unaona? Kwa hiyo anapumzika mpaka waondoke.
Unamwamsha kwa toba. Baba nimekosa.
Kwa hiyo anasema hata kutuombea na tuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka.
Kwa kuugua
Yaani bila Roho Mtakatifu hatuwezi tukafanya mapenzi.
Hatutoboi.
Hatuwezi. Yeye amekuja kwa ajili yetu.
hatuwezi. Hatuwezi.
Sasa ukimweka pembeni hutafika, hutatoboa. Amen.
Ndio, kwa mfano kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niongee kwamba wakati wa jaribu ukiondoa neno, ukaondoa uvumilivu, ukaondoa neno, uvumilivu na maombi, hautoboi. Umeshaelewa? Yaani wakati wa pito ni lazima hivi vitu vitatu viwe pamoja. Kwenye lile pito, kwenye lile pito lile unalopitia, maana kila mtu ana pito lake, na pito langu na pito lako, mtazamaji ana pito lake.
Ni kama uji na mgonjwa.
Lakini katika hilo pito lako ndugu mtazamaji, kama utashindwa kuvumilia kuliweka kuwa sehemu ya maisha, kwamba hili hapa ni pito, Na hata wapagani wanapitia, na ndio maana unaona wakishindwa wanaenda kwa waganga.
Mm. Mm.
Mganga huyu ameshindwa anaenda Tanga, Watanga ameshindwa ameenda Sumbawanga.
Mm. Mm.
Sasa sisi wa rohoni tunapoomba inashindikana, naomba na neno.
Mm.
Mungu aga amejifunga kwenye neno lake.
Mm.
Mungu ni mtimiza maagano.
Mm.
Yaani hakuna mahali ambapo unaweza ukampata Mungu ukamdai Mungu nje ya neno lake.
Mhm. Ya neno. Mm.
Ukimdai Mungu kwa neno lake, Mungu umesema.
Mungu anakamatwa na neno.
Mm.
Yaani Mungu umesema, siwezi jaribiwa kupita kiasi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hili pito Mungu naona kama nafeli, naomba nisipite peke yangu.
Mhm. Mm.
Mungu lazima atashuka. Ili mradi ni mvumilivu, umelisoma neno na lijua lile neno.
Wow. Mm. Mm.
Maana Mungu si yani kwenye neno mule yupo ndani ya mabano, si muongo.
Mm. Mm. Mm.
Lazima atatokeza kwenye lile neno ili adhibitishe neno lake kwako.
Okay.
Alafu lile jaribu, mtu anapojaribiwa, ukishavuka sio mwisho wa jaribu, ni mwanzo wa jaribu lingine. Yaani umeshinda, lakini ndio mwanzo wa jaribu lingine. Sasa wewe ina maana ni lazima ukubali, mtazamaji pamoja na sisi
Na.
Na sisi wote.
lazima tukubali.
Mm.
Ukubali yale majaribu kwamba ni sehemu ya maisha yangu.
Mm.
Ukikubali hamna shida, wewe utaenjoy.
Mwimbaji mmoja alisema majaribu ni nini?
Ni mtaji.
Ni
Mtaji.
Ni mtaji.
mtaji wa kuongeza imani.
Okay.
Kwa hiyo yakubali, yapende,
Tuna
Yes.
yapokee, hautapata shida
Tuna dakika 5 tu hapa, tuna dakika 5 tukumaliza kipindi chetu, lakini niseme kuna swali moja hapa la kama nyongeza kwamba Pastor Kazi anahuzunika kwamba muda umekuwa mchache na mambo ni
Do. Kwa kweli.
sana.
mengi.
Chakula kiwa kitamu, unaona yani kama kinaisha haraka.
Kwanza mimi naona tuanze.
Okay. Yaani kuna mtu ambaye anapita sasa hivi pale nyumbani anatutazama lakini anapitia jaribu fulani. Na hawezi kuomba. Watu wengi huwa wanasema kwamba mimi nikipita kwenye jaribu gumu siwezi kuomba. Nikipita kwenye kitu kigumu yani hata kukumbuka kuomba siwezi. Ni kama mtu kupata msiba wa karibu, wa mtu wa karibu sana. Unajua kupata msiba wa mtu wa karibu, unakuta ni labda ni tutoe mfano ni mama mzazi ama ni baba mzazi. Kiukweli kitokea ile hali hata kuomba yani una ule muda wako, yani huwezi kuomba. Sio unaelewa?
Unahitaji watu wakubebe.
Yani
Uwezi.
unamwambia nini mtu wa namna hii kwamba maombi awe anaomba muda gani? Kwa sababu unasema silaha haiandaliwi wakati wa vita. Silaha, wakati wa amani ndio unaandaa silaha. Hebu waambieni watazamaji kwamba waombe, hata kama mtu umeona uko sawa, una amani, unacheka, una enjoy, wakati wa kuomba, ili maombi yawe kama akiba wakati fulani hivi. Hebu wasaidieni hawa watu tumalizie hapa.
Pengine witi niseme Pastor Rebecca ameeleza kitu cha msingi sana hapa. Yale mambo matatu: uvumilivu, neno, maombi. Na kuna wakati fulani Mungu anakubana kwenye changamoto ili uwe karibu na yeye.
Okay.
Lakini huyu mtazamaji ambaye anauliza swali, huyo anazungumza kwamba sometimes akiwa kwenye changamoto hawezi kuomba, hizo nyakati zipo. Sasa na ndio maana ni hatari sana kuomba wakati wa jaribu.
Okay.
Unaweza ukajikuta unaomba vibaya. Biblia inasema watu mnaomba wala mfanyaje?
Ampati.
Kwa sababu mnaomba nini?
Vibaya.
Vibaya.
Vibaya. Sasa tunaombaje vibaya? Wengine wanamtafuta Mungu kwa sababu ya changamoto.
Okay.
Kumbe Mungu anapaswa awe ni wa siku zote, ili kitokea jaribu atumie akiba yako ya maisha ambayo unatembea nayo kufanya nini?
Wa siku zote yani.
Kukuvusha.
Okay.
Na ndio maana watu wengi ambao wanamtafuta Mungu hata wa changamoto, ni rahisi sana kumwacha baada ya kutoka kwenye changamoto. Na ndio maana kuna wengine haruhusu changamoto zitoke, maana amegundua nikiacha changamoto kwake huyo ndo anabaki kuwa na mimi, nikimchomoa tu huyu ananiacha.
Okay. Aha. Ananiacha. Mhm. Mm.
Ngoja niendelee tu kumbana.
Ananiacha.
Siku moja moja anaachilia kidogo, nafua, akiona anataka kuchomoka na kuminya tena. Maana anajua kanuni ya huyu ili abaki na mimi ni kiminyo.
Mm. Apite kwenye moto huku, kwenye moto tu.
Kwa lazima tukue.
Okay.
Tusimtafute Mungu kwa sababu ya changamoto.
Okay.
Iwe ni maisha, maombi ni maisha.
Okay.
Na hapa nimeandika nini kinaamua ushindi wa muamini? Mambo matatu ameeleza Rebecca: neno, maombi, lakini na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu.
Mm. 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 Okay.
Nje ya hapo hatutoki.
Wow.
Ukiacha kuomba maana yake unaacha kupumua kiroho. Uhai wa muamini ni maombi kwenye mahusiano na nani?
Okay.
Yes.
Una nyongeza Pastor Wilson hapa kwa chochote?
Mimi niseme kwa mtazamaji ambaye anapita, cha kwanza niseme tu kanisa tuwe na upendo, maana kanisa la Kristo lazima tuwe na umoja wa roho.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati mwingine Petro alipojaribiwa ilibidi kanisa lisimame limwombe Mungu kwa juhudi,
Mm. Mm.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza, kuna majaribu mengine ambao wewe ni mtumishi, kama una faida katika ufalme, lazima kanisa pia lisimame. Lakini kingine pia kama nilivyosema, unamhitaji sana Roho Mtakatifu. Na wakati hupiti kwenye jaribu ndo wakati wa kuomba. Tatizo watu wanakimbia siku, uwezi ukaanza mazoezi siku ya mechi, utafungwa.
Yaani leo mechi refa yuko uwanjani, jamani ngoja tukapashe.
Unaona?
Wewe una matatizo wewe.
Tukapashe. Mazoezi huwa anafanya kabla ya vita.
Pasha mapema.
Sasa wewe amekukuta na wengi hata si wachungaji, unashangaa simu ikipigwa shirika sasa hivi unasema ana majanga. Akipandishwa mshahara hasemi, hapigi simu.
Apigi simu.
Apigi simu.
Unaona? Lakini simu je, unajua kabisa ni majanga.
Ndivyo walivyo.
Kizuri kuwa na wenzako, sio mapito.
Kwa hiyo hebu tusiwe Wakristo wa matukio. Kumtafuta Mungu iwe ni lifestyle, iwe ni mfumo wa maisha yetu. Hata majaribu yatakapokuja, Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na sisi.
Okay.
Tutapopita kwenye bonde la uvuli, Bwana hatatuacha, hatatushika mkono. Amen. Kwa hiyo usikate tamaa ndugu mtazamaji, hakuna jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Vumilia, endelea kumsihi Mungu.
Maisha ndo haya.
Mungu, hilo jaribu halijaja kukua, bali limekuja kukuinua.
Na akiingia mchungaji, mtu akikimbia jaribu anakimbia kukua.
Jaribu ni fursa. Kukua.
Uwezo ukakua bila jaribu.
Anaendelea kuwa mchanga kila siku. Pastor Rebecca, hebu mwage mtazamaji, kupata nafasi kama pastor mwanamke katika siku ya leo, uwahi kwa niaba ya watumishi wa Mungu, Pastor Kazi na Pastor Wilson.
Amina. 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 Asante sana mtangazaji, Mungu akubariki. Na mtazamaji, mimi nipende kukwambia, nimeshazungumza awali na wachungaji hapa wamezungumza kwamba kubali pito, lipokee.
Yes. Kweli.
Hata mtu akifiwa, kama hajakubali ule msiba, atapata shida
Anakufa
Unaweza ukafa.
na atakufa na atazikwa. Sasa kubali pito liwe sehemu ya maisha
na tunamsahau.
Yes.
yako. Ukilikubali pito kuwa sehemu ya maisha yako, hautapata shida. Wengine watabaki wanahangaika, lakini wewe utabaki umesimama. Na sasa hivi tusidanganyane watumishi wa Mungu kwamba upendo sasa hivi hakuna yale maombi ya kina Petro, hakuna.
Kweli.
Wewe simama wewe na Mungu wako, na Mungu atakuvusha. Wanadamu wanaweza akakuacha, lakini Roho Mtakatifu hawezi akakuacha.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni akubariki. Mbinguni tutafika.
Hicho kilikuwa ni kipindi cha DBS Discover Bible Study, kujifunza kwa kugundua. Na leo nilikuwa na watumishi wa Mungu kwenye kijiwe cha DBS hapa, Pastor Wilson, Pastor Rebecca pamoja na Pastor Kazi, tukisimamia sana neno la Mungu kutoka Luka 4:1-13 kwa habari ya kujaribiwa kwa Yesu na yule ibilisi kule nyikani. Ulikuwa na mimi Witness Msisi. Sina la nyongeza bwana, kipindi kilikuwa kizuri, tunatamani tuendelee, lakini kama na wewe unatamani watu wangeendelea kidogo, bado kwa tulikuwa napata hapa, wewe usikate tamaa. Endelea kutufuatilia kila wakati, kila wakati YouTube, Instagram na Facebook, andika Habari Maalum TV utapata kwa uzuri hapo. Like, comment, share. Huo ndio upendo ambao utakuwa umetuonyesha pia. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Nishukuru sana cameraman ambao wako pale, Amon pamoja na wengine. Mungu akubariki sana, awabariki sana, awabariki sana.
Amen.
Barikiwe.